Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na leo tunaendelea na somo letu ambalo tunalianza kabisa, mwanadamu sio sura na mfano wa Mungu. Mwanadamu sio sura na mfano wa Mungu, na litakuwa ni refu sana, ila leo tunaanza na sehemu ya kwanza, sehemu zingine zitafuatia. Limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, na linasomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Tunaanza na kunukuu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Huu ni mojawapo ya mistari kwenye Biblia iliyotafsiriwa vibaya na kuleta maana ambayo imeathiri ufahamu juu ya mahusiano ya Mungu na mwanadamu. Hebu tuangalie na huu unaofuata. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kabla ya kuichambua hiyo mistari, hebu tuangalie mstari mwingine unaofanana na hiyo. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Neno tumfanye au make kwenye Mwanzo 1:26 ni neno la Kiebrania linalotamkwa ausau lenye baadhi ya maana zifuatazo: 1, kuteua, appoint. 2, kuweka, set. 3, kutoa, grant, na 4, kujitoa au commit. Neno sura au image ni neno la Kiebrania linalotamkwa Seilem likiwa na maana ya mwakilishi wa kufanana hasa kama sanamu. Neno akaumba kwenye Mwanzo 1:27 ni neno la Kiebrania bara lenye maana ya kuchagua, choose, kupeleka, dispatch. Tuangalie neno pia akamfanya, form, katika Mwanzo sura ya pili mstari wa 7. Hili ni neno la Kiebrania yatsar lenye maana ya kuumba kitu katika sura kama vile mfinyanzi anavyofanya kazi yake. Kwa hiyo ukisoma Mwanzo 1:26 inabidi isomeke kama ifuatavyo: Mungu akasema, na tumfanye, tumweke, tumtoe au tumteue mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Lakini pia Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 inatakiwa isomeke kama ifuatavyo: Mungu akaumba au akamchagua, akampeleka mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba au alimchagua, alimpeleka, mwanamume na mwanamke aliwaumba au aliwachagua au aliwapeleka. Na ukisoma Mwanzo 2 mstari wa 7 nayo pia inabidi isomeke: Bwana Mungu akamfanya, akaumba, akafinyanga kama mfinyanzi mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa msingi huo tunaona kuwa watu wawili tofauti katika Mwanzo 1:26 hadi 27 na Mwanzo 2 mstari wa 7. Mmoja aliteuliwa, aliwekwa, alitolewa. Huyo ni wa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27, na mwingine aliumbwa kwa kufanywa kama mfinyanzi aifanyavyo kazi yake kwenye Mwanzo sura ya pili mstari wa 7. Huyo alifanyika kwa mavumbi ya ardhi. Huyu aliyefinyangwa, Biblia imemfunua kama mwanadamu wa kwanza ambaye amezoeleka kuitwa Adamu, mtu wa mavumbi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 15 hadi wa 18, Bwana Mungu akamtwaa huyu mtu akamweka katika bustani ya Edeni alime na kuitunza.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Huyu mtu wa mavumbi ambaye ndiyo chanzo cha jamii ya wanadamu wote, Biblia haijamuita sura na mfano wa Mungu. Je, sura na mfano wa Mungu ni nani? Je, mtu wa kwenye Mwanzo 1:26-27 ni nani? Somo hili limelenga kumfunua huyo, kwani tumeshathibitisha kuwa huyu hakuwa mtu wa mavumbi. Kwa hiyo somo hili litamfunua mtu huyo wa sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27 ambaye hakuwa mtu wa mavumbi alikuwa ni nani? Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Tumeona hapo juu kuwa mtu wa kwenye Mwanzo 1:26 hadi 27 ambaye amepewa mamlaka ya kutawala ni mtu tofauti na yule wa kwenye Mwanzo 2 mstari wa 7 ambaye ni mtu wa mavumbi aliyefanywa kuwa nafsi hai kwa kupuliziwa pumzi ya Mungu. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Huyu Biblia inafafanua kuwa alikuwa ni nafsi hai. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Adamu wa kwanza, Biblia inazungumza kuwa huyu mtu wa mavumbi kwenye Mwanzo 2 mstari wa 7, Biblia inamtofautisha na Adamu wa mwisho ambaye ni roho inayohuisha. Kwa nini huyu mtu anajulikana kama nafsi hai? Ni kwa sababu hakuamini, hakumwamini Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa kifupi, alikataa kuamini. Kukataa kuamini ndiko kulikomfanya asiwe roho yenye uzima, ingawa ndio ulikuwa mpango wa Mungu juu yake. Hebu tuone hapa Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Tuangalie hapa Mwanzo sura ya 2 16 hadi 17. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Tunaona mtu wa kwenye Mwanzo 2 mstari wa 7 amepewa agizo ambalo limemuweka kati ya machaguo mawili, achague uzima au mti wa uzima, au mauti, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Tunaona huyu mtu akakataa uzima na kuchagua mauti. Hiyo inaonekana kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 7. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti, wakajifanyia nguo. Mwanadamu amechagua mauti. Hebu tuone mti wa uzima ni nini? Yohana sura ya 6 mstari wa 47. Amini nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Lakini Yohana sura ya 6:47 hadi 51.
Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walikula mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Yesu anasema yeye ndiyo chakula cha uzima. Yeyote anayekula chakula hiki ataishi milele. Yesu anasema hicho chakula ni mwili wake kwa uzima wa milele. Huu mwili wake unaliwa wapi? Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 35, maandiko anasema Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Kwa hiyo tukila uzima au mwili wa Kristo kwa kumwamini. Mwili wa Kristo au uzima unapatikana kwa kuamini. Kwa hiyo mti wa uzima katika bustani ya Edeni ilikuwa Kristo. Mtu wa kwanza alipaswa amwamini ili awe na uzima. Kwa bahati mbaya alikataa kumwamini, akachagua mauti au mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Yohana sura ya 11 mstari wa 25, Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Yesu ni uzima, na uzima huu unapatikana kwa kuamini, sio kwa kula kama chakula cha mwili. Kama mti wa uzima ni Kristo, maana yake ni kwamba mtu wa kwanza Adamu alikataa kula matunda ya mti huu kama matunda ya jinsi ya mwili, bali alikataa kuamini. Yaani Adamu wa kwanza, yule mtu, ikiwa mti wa uzima ni Kristo, hakukataa kula matunda kwa jinsi ya mwili, bali alikataa kuamini. Maana tafsiri ya kula mwili wa Kristo ni kumwamini Kristo. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 16 hadi 20, Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili? Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, uwivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Hapo unaona kinachomtia mtu unajisi ni kile kinachotoka moyoni, sio kile kinachoingia kupitia mdomo. Dhambi inatoka moyoni. Kama dhambi inatoka moyoni, ndivyo ilivyo kwa mwanadamu wa kwanza Adamu. Kutokuamini neno la Mungu na kuamini neno la Shetani kulitoka moyoni. Kwa hiyo mti wa uzima ulikuwa ni ujumbe unaopaswa kuamini, aliyopaswa kuamini, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa ni ujumbe aliyopaswa kutokuamini. Ujumbe wa Kristo na ujumbe wa Shetani, jumbe zote zinamwathiri mtu kwa kuliwa au kuaminiwa. Angalia hapa Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Dhambi ilitoka katika moyo wa mtu mmoja. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Je, uasi ni nini? Waibrania sura ya 3 mstari wa 16 hadi 19, maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake, ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Aliwapa hawataingia katika raha yake ni wale walioasi. Hawakuingia sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo uasi ni kutokuamini. Uasi ni kutokuamini. Kwa maana hiyo dhambi ni kutokuamini. Mtu wa kwanza alikataa kuamini ujumbe wa Kristo. Kutokuamini kupo moyoni. Kwa msingi huo, mtu aliyekataa kumwamini Mungu hawezi kuwa na sura na mfano wa Mungu. Kwa maana nyingine, yeye ni sura na mfano wa Shetani ambaye alichagua kumwamini. Hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini itaendelea katika sehemu ya pili.
Na sehemu nyinginezo. Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, na imesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Tukutane katika sehemu ya pili ya somo letu la mwanadamu siyo sura na mfano wa Mungu.